Kidogo kidogo.
Ala, wananipendi kweli.
Karibu kwetu.
Hali zenu, poleni na msiba mkubwa uliotukuta, tuko pamoja.
Bendera yote imembuka yote.
Starehe.
Za muda.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salama.
Salam.
Vipi hali?
Salam.
Hujambo?
Alhamdulillah.
Habari za siku?
Naam, salam.
Ah, karibuni.
Asante.
Karibuni nyumbani.
Naam, salam.
Salama.
Habari za hapa?
Katibu.
Naam. Karibuni.
Subiri kidogo kwanza.
Yule pale ni mama.
Njoo. Na yule pale ni mama yake marehemu.
Chini kiyatima lakini.
Wao.
Usie.
Usie.
Kaa kitako, kaa kitako pale.
Ule mkubwa ngolo.
Ule mkubwa. Mmoja mbili ile haipo. Kuna Mariamu.
Mariamu yuko kule. Watatu hawapo, mmoja mchanga. Yule hata yule
Ni kiongozi wetu wa chama.
iPad.
Ana nyadhifa mbili hivi sasa. Akaimu unaibu katibu mkuu Zanzibar, alafu ni katibu wa mawasiliano na mambo mengine huko. Kwa hivyo wamekuja kuwaona vijana kwa sababu hupita tuna viongozi wake, lakini yeye leo alisema aje awaone yeye mwenyewe, awape pole.
Ndivyo.
Sasa kama ana riziki ya kuwajalia mtatupokelea hivyo.
Haya, ndio.
Naam.
Sawa.
Naam. Tumekuja baba.
Haya bwana, asante. Karibuni.
Naam.
Na ndio sie na baadhi ya wengine hawapo.
Ndio. Tuzidi kuwa pole.
Tutapoa. Kila lifanyalo linafanywa kwa ajili ya Mungu, ili alipate Mungu kwa muda kufika.
Babu unafunga? Eh?
Labda niongezee kitu, katibu wa mawasiliano. Kijana wetu huyu alipigwa risasi siku ya tarehe 26 usiku kuamkia 27. Na alipigwa risasi ya hapa. Ni mazingira tu, lakini tungeweza kuokoa maisha yake. Lakini kimsingi palikuwa hapatokeki. Barabara hiyo huwezi gusa, si kwa bodaboda, si kwa miguu, wala si kwa gari, wala si kwa chochote. Kwa hiyo tukashindwa kumhudumia kwa muda wa siku mbili, tarehe 28 saa 7 saa 8 hivi akafariki. Lakini tulibahatika kupata daktari ambaye alikuwa anakuja kumuona ona hapa, lakini daktari wenyewe wa kupenya penya. Kwa hiyo mazingira yalikuwa ni magumu sana. Kijana wetu alikuwa anaitwa Ali Said Kombo, alikuwa na miaka 35 na ana kaacha kizuka na watoto wanne, ambaye huyu ndiye mkubwa. Na pia kaacha baba mzazi huyu, lakini pia kaacha mama mzazi yule pale. Tuliahidi kushirikiana nao kama chama, na sisi tunawashukuru nyinyi viongozi wetu pamoja na sisi ambao tuna dhamana huku, mwenyekiti wetu wa mkoa, tuko nao, hatujawaacha. Kila pakitokea jambo tunajaribu kutafuta nini, lakini tunakuja kuonana nao na chochote kile kinachopatikana basi hatusiti kukileta. Kwa tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana nao na inshallah Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Ahadi imepita, lakini tunawaahidi kwamba tuko pamoja nao. Nashukuru sana.
Asante, asante sana. Asante sana.
Sogea kidogo, sogea.
Haya wazee, tupeni ruksa. Twende.
Haya, karibuni wazee.
Alhamdulillah. Ya mzima.
Karibuni wazee.
Inshallah, inshallah. Haya. Dada hao wote wapo hapo.
Hawa hawa. Hawa.
Umeona? Babu. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa takhfifu. Naam. Na dhulma itajilipa tu. Wote wa pamoja kwa sababu ya kuepuka haya mambo ya namna haya ambayo yanasababishwa hasa hapa kwetu unapofika wakati wa uchaguzi, ndio unaposababishwa na watu ambao hawayaoni athari yake hivi sasa. Inshallah juhudi zake marehemu mpaka ameondoka duniani katuunganisha sote kwa kitu kimoja, na tumeziona na kauli za Rais wa Zanzibar naye za kuunganisha watu. Kwa hivyo tunaamini Mambo haya mabaya ya kusikitisha hatotokea tena katika visiwa vyetu sisi. Sisi tunajua makamu wa kwanza wetu wa rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman Sharif atayasimamia kikamilifu, kwa sababu marehemu tulipoamua tukubali kwenda kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, tulimpa na masharti yetu, au tulimwambia haya uyapeleke huko na yasimamiwe ili yasije kurejea tena. Tunachohitaji katika nchi hii kuwa na chaguzi huru na za haki, anayechaguliwa apewe ushindi wake, ambaye hakuchaguliwa kura zake hazikutosha ampe mkono mwenzake. Tuendeleze, kwa sababu sote tunajenga nyumba moja, sote tunajenga nyumba moja. Haitokuwa tena tukayaona tena yale yaliyofanyika Oktoba 2020 kwa kutuachia athari za namna hii. Leo na serikali itupe macho yake kwa kuona namna gani inasaidia kutenda haki kwa mayatima kama hao, namna gani wa kuweza kuwasomea, kuwasomesha, na haki kuweza kupatikanika kuweza kabisa kabisa. Mzigo si mdogo, ni mzigo ni mkubwa kwa familia kabisa. Mwenyewe angekuwa hai ingekuwa anaendelea na shughuli zake kabisa. Kwa inshallah tunatoa wito na kila aliyeona video hii na yeyote mwingine, basi ni ruksa kutawakal na kuwasaidia mayatima hao ambao hawana makosa ya aina yoyote. Inshallah na sisi kama chama, kama ofisi ya naibu katibu mkuu tuko pamoja, na ndio maana tuna mwenyekiti wa mkoa hapo, tuna mjumbe yuko hapo, tuna katibu yuko hapo, sote tuko pamoja inshallah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Tupate dua.
Mheshimiwa Katibu wa Habari na Uenezi wa Chama Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Haki za Binadamu na Ustawi wa Jamii wa mkoa wetu wa Mkoani, lakini pia mbunge wa jimbo la Chambani, waheshimiwa waathirika wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba chukue fursa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwepo hapa leo kwa maslahi makubwa kuja kuzungumza na waathirika wetu ambao kwamba wameathirika katika uchaguzi uliopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyoagizwa mimi na wewe kwamba leo saa 3 basi tuwaite watu wetu hawa ili waje wakutane na mkurugenzi wetu wa habari na uenezi taifa na kuja kubadilishana mawazo. Naomba niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkurugenzi, walioko mbele yako ndio hao, na naamini kwamba tupo kwa ukamilifu kabisa kama tulivyotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkurugenzi, naomba niseme neno moja kabla sijamkaribisha mwenyekiti kufungulia kikao na kukaribisha wewe. Nataka niseme kwamba hakuna jambo lolote ambalo kwamba halina mkwami. Hakuna jambo lolote ambalo kwamba halina mkwami, na katika mambo yote haya mkoa wetu wa Mkoani, yakitokea maafa kama haya, tunaitumia kamati yetu ndiyo ifanikishe mambo yote, kama kwa kutafuta misaada, kama kutafuta chochote, kama kufanya nini. Na kamati hiyo ikiwa inaongozwa na Mheshimiwa Yusuf, ndiye mwenyekiti wa kamati ya haki za binadamu na ustawi wa jamii wa mkoa wetu, lakini pia na mbunge wenu wa jimbo la Chambani. Kwa hiyo tunasema kwamba sisemi kwamba Mheshimiwa Yusuf atangazwe, lakini nasema vile haki ilivyo tuweze kufahamu kwamba Mheshimiwa Yusuf kwa kiasi kikubwa sisi tunamtuma kama mkoa kuweza kutufanikishia haya ambayo kwamba yanatokea katika majimbo yetu. Kwa hiyo tunasema kwamba tunakuwa anapigana kwa njia mbili. Inawezekana kwamba wakati mwingine tunashauriana na tushauri sisi, je, kwa hili ambalo kwamba nimekwama na nimelipata, je, tuje kama chama au tuambie wafadhili wende wao wenyewe katika maeneo husika? Kwa ndio mnaona kwamba kuna baadhi tunakuiteni hapa, kuna na nyakati wafadhili wanafika wao wenyewe binafsi, lakini yote hayo yanakuwa ni mkwami wetu sisi kama mkoa pamoja na jimbo la Chambani, mkwami wetu ni Mheshimiwa Yusuf.
Hatukusudii kupiga kampeni hapa wakati haujafika, lakini tunasema ukweli ulivyo. Yoyote ambaye kwamba anafanya jambo lazima apewe haki yake, pa kusifiwa asifiwe, na pa kuonywa kama kafanya vibaya aweze kuonywa, ili kwa nia ya kujirekebisha naye kwenda katika njia iliyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Yusuf ndio kingoo chetu sisi kama mkoa, lakini pia kingoo chenu nyinyi kama jimbo. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkurugenzi, naomba nikukaribishe wewe mwenyekiti ili utufungulie kikao, na baadaye mkabidhi mkurugenzi. Mkurugenzi na yeye anaweza kusema nani anataka azungumze mapema kwanza kabla ya yeye, utaratibu atakuwa nao mwenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana.
Zanzibar, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa viongozi wa jimbo, katibu wa jimbo na waheshimiwa wote mliohudhuria, itifaki inazingatiwa. Kwanza, baada ya hapo, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uzima wa afya na akatujalia imani na mapenzi ya kuitwa na viongozi wetu tukafika hapa ili kusikiliza nini watatueleza. Mheshimiwa, vile vile hatuna budi kumshukuru na kumtakia rehema na amani kipenzi Nabii Muhammad mwombezi wetu, aje atuombee siku ya mwisho. Mheshimiwa, mengi ameshasema katibu na maelezo tumeshafahamu. Kwa vile hatutaki kupoteza muda, tunamkaribisha naibu katibu mkuu Zanzibar ili atueleze aliyokuja nayo. Asante. Natamka rasmi kikao
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanawake wenzangu, hii mitihani Mwenyezi Mungu kashatuandikia tuseme. Kwa maana hiyo mtu tustahamili, atakayepata akosaye astahamili majumbani. Sasa tunapokwenda kuole kwa waume siku za tarehe zao, tusiwape majukumu yoyote, tusiwape majukumu yoyote, kwa sababu alafu tukiwapa majukumu hili tukamwambia tuna tatizo hili, tuna tatizo hili, utaha wake atazokuwa maradhi, atafikiri sana, he, familia yangu sasa hivi yateseka, sasa hivi familia yangu yaumia, mimi hapa nilipo na watoto watano kwa sita, maana mmoja ndo ni mchanga, na sijaenda kumpa kesi hata siku moja, kama tuko twadharurika hivi twafanya hivi, na siku nyingine twakosa, twashukuru Mwenyezi Mungu, twajua mitihani Mwenyezi Mungu kashaiandika, ingawa tukasema ni kusudi, mimi nasema ni riski. Mwenyezi Mungu kashaandika na aliandikalo halifutiki. Kwa maana hiyo tusende na majukumu kule tukawaambia waume, wawaumiza kwenye moyo. Maoni yangu ni hayo.
Haya.
Jioni jamani, kwa niaba tu mna nini kwa niaba basi.
Kwa niaba
Ala.
Aje mwingine mmoja.
na mwingine mwanamke.
Mmoja mmoja au
Ana mama wawili wanyanyuke.
Haya jamaa.
dua shehe.
Kuna uharamu wa kumsaidia mtu ambaye anatuhumiwa kama ni kosa. Tumeelewana? Si kosa kumsaidia mtu ambaye anatuhumiwa kumsaidia kama ni umefanya ni kosa. Kwa hivyo inshallah tunawaomba watu wasaidiane na taratibu za kisheria, na inshallah zitapata mkondo wake na tutafikia hatima inshallah. Hakuna lisilokuwa na la mwisho. Mwenyekiti wa mkoa, nashukuru sana mkoa wetu wa Mkoani, uongozi wa mkoa, uongozi wa jimbo unashirikiana kikamilifu. Mimi nimekuwa silali kwa simu za Mheshimiwa Yusuf. Bimani, Bimani, Bimani njoo, watu wangu we, Bimani njoo, Bimani njoo.
Nakuja, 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 mpaka aliponiona nimeingia Pemba, roho yake ndio imeridhika. Na nikamwambia inshallah, na siku ya Jumatatu basi mwanzo nitaanza huko kuwaona wenzangu, kuwaona ndugu zangu, kuwaona wazee wetu na kuona watu wote, ili tuweze kuzungumza na kufarijiana. Kwa niaba ya naibu katibu mkuu na kwa niaba ya kiongozi wetu, amepita mwingi katika ziara hii, hawezi kumaliza kote katika ziara yake, na inshallah iko siku naye atafika kuwaona watu wa Mkwachani, makamu wa kwanza rais ambaye jana amemaliza ziara yake, ambaye alianzia Unguja, mikoa yote ya Unguja, kenda vijijini, kenda mahala mbalimbali kuona watu, kumaliza Unguja, kaja Pemba Jumamosi na Jumapili, kapita mote, kapita asilimia kubwa mno sana, na alhamdulillah watu wamefarijika, wameona utamaduni wetu, mapenzi yetu aliyoanzisha kiongozi wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad yanaendelezwa. Hii ni taasisi. Chama cha ACT Wazalendo ni taasisi. Hii taasisi ina mizizi yake. Hii taasisi haikuundwa hivi hivi tu, imeundwa hii kwa radhi za watu wote, hii za wazee wote hii, na si rahisi. Kama kuna mtu anadhani anaweza akaivuruga taasisi hii, kaula na chua hii. Wameona juu siku tatu za Unguja na siku mbili za Pemba, kama wana ACT Wazalendo na wapenzi wao wako kitu kimoja, na inshallah tutaendelea kuwa kitu kimoja na tutakuwa wamoja, tutafanya mambo yetu, shughuli zetu kwa pamoja, na tutafika pale tunapopataka kwa pamoja kabisa. Mi baada ya kusema hayo, kama alivyosema mwenyekiti, nisichukue muda mkubwa mno sana. Leo tumekuja katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kuja kuonana na kutusadikiana kilichokuwa tumekuja nacho. Inshallah japo kidogo mkipokee, na Mwenyezi Mungu atujalie tumalize Ramadhani hii kwa salama, tule sikukuu kwa salama, na mengine yote yaliyotukwaza Mwenyezi Mungu hiyo ni sababu ya kutuondolea na kuturejeshea furaha yetu kwa pamoja, na sote na ndugu zetu tukawa nao wote kwa pamoja, tukafanya shughuli yetu nyingine, tukaisimamia nchi yetu, kuimarisha umoja, mashirikiano na kuhakikisha tunaimarisha chama chetu, tunajipanga kwenye chama chetu, tunaelekea katika hatua nyingine za mbele, ili kuona ule uimara wetu na umoja wetu uko pale pale pale. Baada ya kusema hayo, na kushukuruni sana kwa kusikiliza. Asanteni sana sana sana.
Wewe tuike gololi. Twende twende. Niki hatuende mkijajero.
Salama.
Asalamu alaykum.
Ni salama.
Habari za siku?
Salama.
Salama. Tuwe pole.
Afya poa, alhamdulillah.
Tuwe pole na mitihani.
Naam, salama.
Salama.
Salama, karibu.
Karibu kae. Karibu kae. Karibu nasogea kidogo. Ndio mama kwa.
Nafikiri kiongozi wetu mjue.
Huyo.
Haya, ni kiongozi wa chama, ana nafasi mbili, ni katibu wa habari, uenezi na mahusiano ya umma, na alafu ni naibu katibu mkuu wa hivi sasa, kaimu naibu katibu mkuu. Kwa hivyo katika Zanzibar sasa ndiye anayekisimamia chama.
Jam.
Kwa hivyo tunaanzia hapa ni kuja kutaadhi, pengine hajawahi kuja kutaadhi yeye hapa. Kwa hivyo nasema nataka niwaone wote wale wahusika wa mambo ya tarehe 27. Kwa hivyo tushaanza Kinazini na hivi sasa tuna hapa, alafu tutakwenda kwingine. Mheshimiwa Juma ataeleza ile hali halisi ilivyo mpaka na yeye mwenyewe atatoa maelezo yake. Mheshimiwa Juma ataeleza kile kilichoanzia mpaka kufikia hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mheshimiwa Kaimu Naibu Katibu Mkuu wa Chama na Katibu wa Habari, Uenezi na Maslahi ya Umma, hapo uko wingi Chubuni.
Nakujua sana.
Hapa palitokea msiba siku ya tarehe 20, usiku wa tarehe 27 kuamkia 28. Ndio eh? 26, 26 kuamkia 27, uchaguzi wa awali.
26. 27.
Mimi binafsi nilifika walipokuwa wamekaa vijana mida ya saa 5 hivi, 4:30 5, nikawa ni vijana wadogo wadogo, kwa sababu aliyefariki hapa ni Masudi Salim Fadhili ambaye alikuwa na miaka 16. Kwa hiyo ni mtoto mdogo kabisa. Alikuwa akisoma darasa la 6 hapo skuli ya Mtemani hapo alipopigwa risasi.
Inshallah.
Na nilipofika mimi nikawaona vijana wamechangamka sana, wako na utayari kabisa. Nikawasogeza nyuma at least kwa sababu ilikuwa ni karibu na mlango kile kitu na geti, lakini nikawasogeza pembeni, lakini unajua tena. Baadaye kama saa 5 nimetoka na naelekea nyumbani huku, nimemaliza ukanda wote, nikafika mpaka huku usiku kuangalia angalia mazingira. Nilipofika nikapigiwa simu kwamba kuna kijana kapigwa risasi. Nikachukua kundi la vijana pale wakinisindikiza. Nilipokuja ni kweli tayari ameshachukuliwa, walichukuliwa pale akatiwa chuo, akawekewa chuoni. Baada ya chuoni akachukuliwa akaletwa hapa nyumbani, na tayari alipofikishwa hapa alikuwa tayari ameshafanyaje?
Shafariki.
Ameshafariki. Kwa hiyo ulikuwa ni msiba mzito sana kwa kweli. Ulikuwa ni msiba mzito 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 sana. Misiba mizito kimsingi, kwa sababu hatukuitegemea. Tuliona sisi tunaenda kwenye uchaguzi, kumbe wenzetu wamejiandaa na vita kabisa, tena vya ukweli, si vya utani. Alhamdulillah tukazika. Huyu ni babu, ndio eh?
Baba mkubwa.
Baba mkubwa. Huyu ni baba mkubwa.
Mkubwa.
Lakini na mimi pia ni babangu. Na mimi pia ni babangu. Kwa hiyo tumefika hapa na tunaendelea kufika, tumeshakuja na tunaendelea kuja kila Mwenyezi Mungu anachotujalia, lakini hata tuwe nacho tusiwe nacho, tunapita kuja kuonana nao, kufarijiana, kuwekana angalau kama bado tuko nao.
Naam.
Alhamdulillah, na yeye ni mwenzetu vizuri, kwa sababu tulipofika tu baada ya kugisa amekuita kwa jina kabisa, tena lililokamilika.
Najulikana.
Kwa hiyo ni mwana harakati. Kwa hiyo karibu nduguni, lakini leo tukuma na picha nimekuonyesha kijana wetu, kwa kweli ilikuwa inasikitisha, maanake tumekuja hapa kumfungua. Waoshaji wengi hapa walikimbia kutokana na kijana alivyoathirika. Aliofanya ujasiri kidogo ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja, ambaye anamjua vizuri, ndiye aliyeshirikiana, lakini vijana wengi kumuosha kijana walishindwa kwa kweli, walikimbia, tulitafutana hapa.
Ndio tulishirikiana.
Mimi mwenyewe kwa kweli sikuthubutu kukaribia, niseme ukweli. Lakini alhamdulillah, yote kwa yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuko pamoja na familia hii, tunashirikiana nayo kama vile ambavyo tunashirikiana na familia nyingine ambazo zilipata maafa siku hiyo, na kama chama tunaendelea kushirikiana nao inshallah.
Mwenyezi Mungu. Naam. Inshallah.
Kwa hiyo karibu sana.
Naam, salamu alaykum. Salaam. Nami nichukue fursa hii katika mwezi wa kutoa pole tena kwa mkono wa chama na kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Poleni sana.
Sasa pole.
Poleni sana na msiba. Msiba mzito, hatutousahau. Na tunaomba Mwenyezi Mungu akupeni zaidi subra, na inshallah atatusimamia katika misingi ya haki. Atatusimamia katika misingi ya haki. Na misingi ya kupinga dhulma za namna hii zote inshallah, inshallah, inshallah. Na Mwenyezi Mungu ndio mlipaji. Na kijana wetu inshallah atamfungulia katika pepo, ni mdogo.
Naam.
Na wale watenda haya Mwenyezi Mungu ndio hakimu wa mahakimu, ndiye atakayehukumu katika hukumu zao. Ila tu tunamwombea dua kijana wetu, tuzidi kumwombea dua, na tunamwombea dua marehemu Maalim Seif Sharif Hamad.
Naye pia.
Na baada ya haya yote alichukua juhudi kubwa mno sana. Haikuwa rahisi kwenda kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Wengi waliweka masharti na kuyaeleza haya yote yachukuliwe hatua moja badala ya moja, lakini akabeba, na hakubeba tu, akazunguka visiwa vyetu vyote viwili vya Unguja na Pemba kuwasikiliza watu, na baadaye akarudi kwenda kuambia watu.
Ndio.
Kwa hivyo kamchukua Mwenyezi Mungu akiwa nchi kishaiunganisha, kishaunganisha, kishaileta kwenye amani, halafu Mwenyezi Mungu amemchukua. Inshallah atamfufua katika waja wema pamoja nasi kabisa kabisa. Na yale ambayo tuliomwagiza, inshallah tunaamini makamu wa kwanza rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman atayasimamia, na tunaamini kwa kauli zake Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alizokuwa akizitoa mote, na hasa katika nyumba za ibada, kama anataka kuona umoja wa Wazanzibari na mashirikiano wa Wazanzibari ili Zanzibar iende mbele na ipate maendeleo, basi haya yote yasijirejee tena katika nchi yetu. Haya yote yanayofanyika hasa katika kipindi cha uchaguzi yasije yakafanyika tena, yawe ni historia. Kama tuende kwenye uchaguzi, sheria zikiwa ziko wazi, kila kitu kiko wazi, tume ya uchaguzi iwe wazi kabisa, twende katika uchaguzi, atakayeshinda atangazwe, atakayeshindwa akathibitishe kashindwa, atoe mkono kwa kumpa, kwa sababu sote tunajenga nyumba moja kabisa kabisa. Hivyo tunaamini na haya yaliyotokea basi hayatosahaulika. Na tunasihi serikali, ipo haja mambo haya yakachukuliwa hatua, iko haja serikali nayo ikapita na kuwapa pole na kutoa mashirikiano na familia na kuwaliwaza kwa haya yaliyotokea yasije yakatokea tena katika nchi yetu kabisa. Sawa, sisi tunashukuru tumekuja kwa chini ya mwenyekiti wa mkoa na uongozi wa chama wa mkoa wetu wa Micheweni, na tunashukuru kwa kuwa na wao wanakuja mara kwa mara kwa mara, na tutaendelea kuja mara kwa mara. Baada ya kusema hayo machache, mimi niseme tena poleni sana, tupoe na msiba, na inshallah na Mwenyezi Mungu atuzipe subira zaidi na tuzidishie umoja wetu, mapenzi yetu na mashirikiano yetu. Asante sana.
منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك إيمانا مستقيما وفضلا دائما ونظرا رحما وعقلا كاملا وعلما نافعا وقلبا منورا وتوفقا إحسانا وصبرا جميلا وأجرا عظيما واللسانا ذاكرا وبدنا صابرا ورزقا واسعا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعملا مقبولا والدعاء مستجابا ولقاء النسابة وجنات فردوسا ونعيما مقيم وجنات فردوسا ونعيما مقيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جميع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillah.